Sababu unasema ilikuwa alama ya A.
Mm.
Unahisi tuliharakisha sababu bunge, kamati ya bunge la kuhusu afya walikuwa wamesema kwamba mfumo umeharakishwa sana, tungesubiria miaka kama miwili hivi.
Mm. Mm.
Unahisi tulianza mapema sana?
Hata hiyo ripoti ya kamati ya bunge ambayo ilisema tungechukua miaka 2, hiyo ripoti ilitokana na ripoti ambayo sisi wenyewe kama chama cha hospitali za kibinafsi tulikuwa tumepatia bunge. Mwezi wa 6 mwaka huu, wakati ile contract, ule mkataba ambao ulikuwepo kati ya NHIF na hospitali ilikuwa imefika mwisho, tuliandika barua kwa NHIF wakati huo, kwa yule mkurugenzi ama mdosi wa NHIF, tukamweleza ya kwamba hatudhani kwamba sekta iko tayari kwa mfumo mpya kwa sasa hivi, na tukapatiana recommendation ya kwamba transition from NHIF kwenda kwa SHA ifanyiwe ile tunaita phasing, wapange polepole, ichukue at least muda wa miaka 2. Hiyo ripoti sisi ndio tulipatiana, na tulikuwa na sababu ambazo zilikuwa zinatufanya tuseme hivyo. Kwa mfano, tulikuwa tumejua ya kwamba hospitali nyingi hazikuwa tayari kidijitali. Hospitali mingi sana sana mashinani hazina zile kompyuta, hazina zile scanners, printers, hazina internet, na walikuwa wanasema huu mfumo mpya wa SHA utahitaji hospitali ziwe na zile tarakilishi na internet. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza. Tulijua hospitali nyingi, sio za kibinafsi peke yake, hata za umma hazikukuwa na mitambo ya kufanya transition. Jambo la pili ambalo tulikuwa tunafahamu ni kwamba ile public education ambayo ingehitajika ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu Wakenya wengi bado wako wamefahamu yale manufaa,
Hawakuwa ama hawajui hata sasa.
hata mpaka wa leo bado ni changamoto kubwa. Ni changamoto kubwa. Hata ile ripoti ambayo zile ripoti zote ambazo tunafanya zinaonyesha ya kwamba raia wa kawaida hawafahamu SHI ni nini, SHIF ni nini, SHA ni nini, na hata ukiwauliza lile swali ambalo wanauliza sana ni mbona tulibadilisha.
Shikilia hapo, mbona tulibadilisha? Mashinani wanasema nini?
Mashinani wanasema jambo maneno tu the same, eh? Kwa sababu ukiangalia uhamasishaji
Umepata kweli?
haukufanywa vile ilikuwa inafaa kuendelea. Alafu watu wanataka kuenda hospitalini wajisajili wapate manufaa ya SHIF ya SHA, lakini hawapati kwa sababu hawaelewi. Walikuwa nafikiria ni kama tu ile NHIF, lakini ukiangalia kile sheria inasema, sheria inasema katika kifungu cha 26, 26, unafaa kujisajili na form, unafaa kuchukua form ujaze alafu ujisajili. Lakini watu wamepata katika rununu zao, wamepata message, wakapata unafaa kufinya, unabonyeza star nini nini, alafu utapata data yako imehamishwa. Kwa hivyo watu hawaelewi kabisa. So wanasema haya, nafika hospitalini nimehamishwa, nafaa kupata bima kwa sababu nilihamishwa kutoka NHIF mpaka SHIF, lakini nikifika hospitalini siwezi kutibiwa kwa sababu data na hizo vitu zote hazijawekwa ndani. Kwa hivyo sasa hiyo ndio shida kubwa. Hiyo public participation watu hawakuambiwa. Na hata ukiangalia koti katika mwezi wa 7 hii mwaka kulikuwa na ile kesi kubwa kabisa ya SHI na SHA. Na hiyo kesi ilisema SHIF na SHA ilisema wanafaa kufanya public participation.
SHIF na SHA.
Bunge liliambiwa hivyo. Ikaambiwa mfanye siku 120 muende mfanye public participation because kuna vitu mingi zilipatikana haziko katika in line na katiba. Kwa hivyo sasa vile waliona hiyo haziambatani na katiba, wakaambiwa waende wafanye uhamasishaji, waende waambie watu, waelezee watu kile wanafaa kufanya, vile wanafaa kujisajili na maneno hayo. Alafu ukiangalia pia hiyo act inaitwa Social Health Insurance Act, na hiyo act iko na fund tatu. Kuna hii SHIF yenye kila mtu anajua na unaijua kwa sababu unakatwa pesa kibinafsi. Lakini pia kuna ile ingine inaitwa Primary Healthcare Fund, na hiyo Primary Healthcare Fund inatoka kwa Treasury. Hao bunge ndio watapeana hiyo pesa. Alafu sasa kuna ile ingine inaitwa Emergency and Chronic Illness Fund. Kwa hivyo ukiangalia hizo tatu, watu hata hawajui nikienda hospitali ni kutaenda aje. Kwa hivyo hii SHIF inaenda kwa hospitali zile za level 4, 5 na 6. Na hii Primary Healthcare Fund Inaenda katika hospitali za 1, 2 na 3. Na hiyo ndio iko na ile pesa kidogo, lakini ukiangalia pia hii SHIF vile inafaa kuendelea ni ule referral. Unafaa kuenda level 1, tena uende 2, alafu sasa uambiwe enda 3, na sasa alafu enda 4. Na sasa unaona ile pesa mingi inafaa basi kukua huku kwa 1, 2 na 3, kwa sababu hapo ndio Wakenya wengi wataenda. Lakini wataanzia hapo, alafu sasa ufanyiwe referral upelekwe 4, 5 na 6.
Na wataanzia.
Lakini hii yenye unakatwa kwa pesa yako kwa payslip inaenda kwa 4, 5 na 6. Alafu sasa hiyo primary health care inaenda kwa 1, 2 na 3. Kwa hivyo kuna vitu mingi watu hawajaelewa.
Wakenya hapa mtaani wanasema hatujashikanisha.
Watu hatujashikanisha.
Musamali, je, nyinyi mkiandika taarifa pale kwenye Taifa Leo, Wakenya wameshikanisha?
Kuna tatizo kubwa sana. Mwanzo kabisa ni kwamba Wakenya wengi kwa kweli unapowahoji hawajaelewa, na hata zaidi ya huku kule kutoelewa, nafikiri kwamba kubwa kabisa kwa mwananchi wa kawaida ni kwamba yeye alitarajia panapokuwa na mabadiliko, alichohitaji cha pekee bila maelezo mengi, bila elimu na Kiingereza kingi, ilikuwa ni huduma. Sasa hiyo huduma wanaikosa. Hapo ndipo ambapo kuna tatizo kubwa zaidi, na nafikiri kwamba kuna kila sababu ya kutilia shaka kinachoendelea, kwa sababu dalili zinaonyesha wazi kwamba wataalam kutoka katika sekta mbalimbali walikuwa wameshatoa onyo kwamba huenda tukiharakisha mpango huu tutafeli, lakini serikali ikashikilia kwamba lazima mpango huu uzinduliwe. Kulikuwa na jaribio la kuzindua mwezi Aprili nafikiri, baadaye ukaahirishwa sijui Julai, lakini baadaye ilipofika Oktoba mosi serikali ikasisitiza kwamba ni lazima.
Julai, Oktoba mosi.
Kwa hivyo inatufanya tuanze kujiuliza na kujiuliza maswali ya kimsingi. Je, kuna uwezekano serikali ilikuwa inataka tu kuharakisha mfumo huu ili kuokota hela kutoka katika mifuko ya Wakenya, kwa sababu huduma hatupati? Nafikiri kwamba hapo kuna tatizo, kuna kitendawili hapo.
Kitendawili ni kigumu hiki, mtazamaji. Leo kuna mtu aliniitisha nambari yangu ya SHA, hata sasa bado naitafuta. Mapumziko, tukirejea tutazungumza.